120 katika nyimbo za uwanja.
Ubilwa lwa oma na bisami na mobe maoma ina maoba ine mobe ojube bwane na magara mubasha ojube bwane mobe na magara mubasha yane mi angoyose daya oso akija ina na mtema soso obena oshiume obe o wane obe obena oshiume obe o wane obe
Yesu.
Sauti yako inafariji mioyo yetu. Tunaposikia ujumbe Baba, tunasikia mioyo kutikisika. Hii sauti ya wakati wa jioni, Mungu, tunapoisikia tujui ni faraja ya namna gani. Tunapata matumaini ya uzima. Tunajua tumesamehewa dhambi. Tunajua Mungu ameshughulikia maisha yetu. Bwana, hukutuita ili tukapotee. Umetuita kwa namna ya uzima. Umetualika ili tuishi na wewe siku moja, ili tumuone mpendwa Musa ambaye alihangaikia taifa jangwani, ili tumuone mpendwa Branham ambaye amehangaikia taifa wakati wa jioni, ili tumuone ndugu Paulo ambaye amenakili kitabu chote cha Agano Jipya, ili tumuone ndugu yetu Isaya ambaye ameandika kama Biblia yote. Oh Mungu, sifa na utukufu ni kwako. Asante Bwana wetu kwa neema ya ajabu. Kwa kupigwa kwako kanisa lako limeponywa. Kwa kupigwa kwako magonjwa yanatetema. Ukaambia nabii kwamba hakuna magonjwa itakayosimama mbele zake ikiwa ataliishia neno lako. Na sisi tutakapoliishi neno, hakuna magonjwa, hatutaishi kwa wasiwasi. Hata waseme jua na mwezi vitakutana, kwetu tutaona tu ni kawaida, kwa maana hakuna tishio. Hatuogopi ya ulimwengu wala hatujali sayansi. Sisi twajali ufufuko wa Mwokozi wetu. Oh Bwana Yesu, asante, karibu sana, karibu kwetu Mwokozi. Kanisa ni ufalme wako, litawale mchana wa leo. Njoo Baba ukatuongoze. Bariki dada, bariki ndugu, tumekuja kufanya ushirika na wewe. Kumbuka na neno letu Bwana, atakaposimama mwanawe kwa neno, mbariki vya kutosha. Bariki nyimbo, bariki ndugu yetu mnyenyekevu mpiga kinanda, bariki wadada yetu Baba wapendwa wenye hofu ya Roho Mtakatifu ambao wanapiga kayamba, bariki wanaofurahia kupiga vigelegele, bariki makofi hekaluni mwako, bariki kila roho inayoshangilia. Asante Bwana Yesu, kila furaha yetu yatokana na Roho Mtakatifu. Mchana wa leo Baba, turuhusu tububujikwe tena, turuhusu tufurahi, tusahau shida zote za ulimwengu, tusahau magumu yote ambayo yametuzunguka. Tutoke hapa tuko upya kabisa, kama upya ule wa taa, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia. Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyo. Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyo. Uwe mwenye ndugu ukayae mambo uwe mwenye.
Uwe mwenye kukesha, ukaimarisha yale madogo madogo ambayo wakina Petro waliambiwa inabidi ni watawaze miguu, kwa maana imepatikana na vumbi.
Amen, amen.
Japo mmekwisha kuoshwa Petro, mwili hauna budi tena kutooshwa, lakini miguu iliyo karibu na ardhi bado inagusa vumbi. Mambo yamesalia kwenye miguu. Basi Mungu atusaidie sana, mambo yaliyosalia yapate kurekebishwa na kila mmoja wetu. Amen.
Amen, amen.
Ndiyo, tutatoa matoleo, tutatoa matoleo na mwimbaji wa wokovu 270, wimbo unaosema, huu ni wa wanajeshi kabisa, unasema kwamba simama, fanya vita pamoja na mfalme, bendera tuishike iliyo ya Mwokozi. Haleluya! Maaskari wa Yesu wasiocheza na dhambi, ambao uso umekuwa na mishina ya dhambi, watasimama kufanya vita. Haleluya! Wahusika watazungusha kapu la matoleo. Simama, fanya vita pamoja na mfalme, bendera tuishike, Mwenyezi uogo, majeshi yake, adui awashindwa, adui wote, adui washindwa.
Na shukurani zote zikurudilie wewe.
Hallelujah.
Ee Bwana, hata sauti zetu zingekata, basi tungetamani hata mawe basi ya kusifu.
Oh Yesu Bwana. Hallelujah.
Kwa maana Bwana wewe ni Mungu ambaye unastahili kupewa sifa siku zote.
Hallelujah.
Ee Bwana mtakatifu, tazama kwa rehema zako umetuamsha, wala hatujalipa chochote.
Hallelujah. Hallelujah.
Tazama siku ya leo ni zawadi tunajikabidhi mikononi mwako, kwa maana ni wengi ambao wangetamani siku ya leo.
Oh Jésus de Nazareth. Amen.
Nasi tunapopata nafasi Baba ya kukiri kwa midomo yetu na kutubu, ni neema kubwa.
Oh Yesu Bwana. Hallelujah. Hallelujah.
Wengi midomo imefungwa Baba, kwa maana kwa kutubu mtu anaokolewa kwa kukuamini wewe, lakini sisi neema yetu tungali nayo mpaka sasa.
Amen. Amen.
Acha mifupa yetu ikusifu hata kama nyama na sauti hakuna. Acha mikono ikupige kama vile Daudi alivyosema, pigeni Bwana sifa, shangwe na vigelegele.
Amen. Amen.
Tunakushukuru Mtakatifu. Tazama ibada ya leo tunaikabidhi mikononi mwako.
Ndio.
Tunahitaji tusikie neno kutoka kwako Bwana, kwa maana wewe pekee una neno la uzima. Neno lako ni uhai, neno lako ni nguvu, neno lako ni Roho Mtakatifu. Yesu Kristo, tuweke karibu Yesu Kristo na maji ya uzima.
Amen.
Tuweke karibu Baba na neno lako. Tuongoze katika neno lako. Ongoza Yesu Kristo ibada yetu ya leo.
Amen.
Bariki Baba, kawaponye wagonjwa. Tazama wewe peke yako mponyaji Baba.
Amen. Hallelujah.
Tazama pepo zote zinasumbua ndugu na dada.
Karibu Yesu.
Mkumbuke ndugu yetu Imani. Yesu Kristo, tusingependa tena pepo zile zimsumbue Bwana.
Amen. Oh, Jésus de Nazareth.
Ee Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, kama vile Ibrahimu alivyopata kuongea na wewe, akasema Bwana, je, utaweza kuhukumu Sodoma na Gomora mkiwemo mko watu hata 20 wenye haki?
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wewe ni Mungu Yesu.
Bwana Mtakatifu alipata kuongea na wewe, siwe na hasira, akasema Baba, vipi kama wakibaki hata 10?
Hallelujah. Wewe ni Mungu Yesu.
Ukasema kamwe sitasita kuteketeza Sodoma na Gomora, kwa maana Ibrahimu alikuwa na uchungu kiasi gani wenye haki wanaweza wakahukumiwa pamoja na wasio haki.
Oh.
Ee Bwana Mungu mwenye nguvu, kama Ibrahimu mwanadamu alikuwa na uchungu, alihuzunika na kusikitika mara ngapi wewe Mungu mwenye nguvu, Mungu mwingi mwenye rehema Bwana, kwa ajili ya watoto wako mara ngapi kwa ajili ya Yesu Kristo, ya wale ambao walijitolea Yesu Kristo wakahesabiwa haki kwa kukuamini wewe.
Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Oh. Mwokozi. Amen. Hallelujah. Amen.
Ee Bwana Mtakatifu, chalia rehema zako, wala usingeruhusu hiyo mabaya yote.
Amen.
Kwa rehema zako wakumbuke Bwana, ukatuponye magonjwa chini ya damu yako Yesu Kristo, chini ya vidonda vyako Baba ulete uhai, kwa maana damu ndio uhai unatoka katika mabavu yako.
Amen. Amen. Amen.
Nasi tunaamini damu hiyo, damu hiyo inatiririka tukijikabidhi katika damu hiyo.
Ndio.
Utuangalie chini ya msalaba Baba, kwa madhaifu na matendo yote Baba tusamehe, kwa maana tusingestahili tuwe watenda dhambi, kwa maana tuna watenda dhambi, tumekuamini wewe.
Amen. Amen. Amen.
Toa Yesu Kristo mbali na dhambi, kama Paulo alivyosema Baba,
Ndio.
tamani nisiwe katika mwili huu, kwa maana muda wote nipo katika mwili huu uko mbali na Bwana.
Amen.
Yesu Kristo tuwezeshe Baba.
Amen.
Najua madhaifu ni mengi, jaribu ni nyingi, lakini tunaamini kama vile nyimbo yenyewe unavyosema kwamba tutaweza peke yetu na nguvu zako Baba.
Ndio. Ndio.
Tunajikabidhi haya machache chini ya damu yako tukikuomba na kuamini. Katika jina lako Yesu Kristo, bariki sadaka hii pia. Wote waliotoa na ambao hawakutoa Baba, wakumbuke kwa maana neno lako. Chini ya damu yako tukiomba na kuamini. Katika jina lako Yesu Kristo. Amen.
Amen. Bwana abariki sana. Basi ni wakati wa kukaribisha neno, wakati wa kula mkate ulioshuka kutoka mbinguni, na hivyo tutaenda na wimbo wa Uwanja 212, wimbo wa ndugu yetu Yohana ambao neema ilimkuta pale Patmo. Unasema ni eke na machima mabwetu umwikulu anga busuku bwaja ine nuhula kwetu umwikulu. Amen. 212 Uwanja. Ni eke na machima anga
Ndugu David ni Lwanja ni Wanja.
Nje.
Wanja.
Ndugu David Wanja amesafiri, ameenda kuwaona wazazi New York.
Hallelujah.
Ni New York.
Ndiyo.
Hallelujah.
Niliongea naye hapa asubuhi. Amefika jana usiku, ananiambia kama saa 4 hivi ya usiku. Haleluya.
Amen.
Mtazidi kumkumbuka katika safari yake hiyo ya kwenda hapo New York. Natumaini nyie wote hamjambo.
Amen.
Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Ukiona unapumua si kwa nguvu zako. Kuna wengine ambapo wangetamani kuishi lakini havikuwezekana.
Mm.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yemwe mwiza. 54 nyimbo za Kirundi.
Mambo makubwa sana katika maisha yetu. Baadhi yetu kuna walikuwa wagonjwa wa kansa, ugonjwa wa kansa, wengine magonjwa ya sukari, wengine magonjwa ya presha na maestoma na mapepo ya aina mingi mingi tu tunaweza kusema, lakini ulikuwa mwema kwetu. Si kwamba ni ya ajabu, hapana, ni wewe ulifanya vile. Kuna baadhi yetu walikuwa wameshakatiwa tamaa hata na madaktari kwamba hawezi wakazala, lakini haikuwa vile, ilikuwa tofauti sana. Hakuna mwanadamu anaweza kuweza kushukuru wewe. Baba, nakushukuru zaidi kwa jinsi unatupenda kwa kipendo mmoja wa ajabu sana. Tunakusanyika hapa kuja kupata nguvu katika safari, kuja kupata kile chakula katika safari. Safari ni nzito na ni ndefu, nayo inajaa majaribu na matatizo huko njiani. Bwana, utusaidie na kututia nguvu. Kadri tunavyokuwa hapa kuja kula, ndivyo tunapata nguvu kama wasafiri katika safari ya kuja kwako. Wengi wamefia jangwani, wengi hawakufika. Nasi tuko njiani, Mungu tusaidie tufike. Umefanya njia kwa ajili yetu, utubariki sasa tunapokusanyika kama hivi, kafungue mioyo, kwa sababu mwanadamu anasikia kupitia moyo wake. Uje ukaongee nasi yaliyo makusudi yako ya leo yakapate nafasi ndani yetu. Karibu kwetu, tunakukaribisha wewe kama mgeni mkubwa, uwe nasi hapa. Tunajua umekwisha kuwa hapa. Bariki ibada yote ya leo, samehe maasi na maovu yetu. Tunapenda kuwa hapa tukikula na kukunywa, tukikunyishwa na kulishwa na wewe. Asante kwa yote Mungu. Bariki kila ndugu aliyefika hapa, uweze kuwalipa. Najua jinsi unafanyaka. Wabariki wote ambao wanajituma kwa kazi yako Baba, uwazidishe neema na rehema zako nyingi katika jina la Yesu Mungu wetu. Amen.
Amen.
Haleluya. Tunasimama. Abuda. Mungu mwizere. Haleluya.
Amen.
Ndugu, karibu kwa kusoma neno pale katika kitabu cha Amosi.
Tunasoma Amosi sura ile ya 8 aya ya 11 hadi 13 kwa utukufu wa Kristo Bwana wetu. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki.
Ndiyo.
Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana, wasilione.
Ndiyo.
Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu. Amin.
Amen. Mungu alibariki neno lake na wabariki sana. Mnaweza mkaketi chini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tutakuwa na ujumbe
Today we have a message.
NYOTE mnenepe kwa Injili.
You all grow with the gospel.
Haleluya.
Amen.
Wakati nilikuwa naandaa hii supu,
So when I prepare this soup,
nilikumbuka dada yetu mmoja ambaye aliomba Mungu aweze kunenepa.
I remember one of our sisters. So we pray God for that he can be fat.
Nafikiri mlikuwepo Nyarugusu.
So when we were in the camp of Nyarugusu,
Naona dada Yomba nakumbuka na Frere Mbeo anakumbuka. Kwa kweli huyo dada walimwekeaka mikono,
so they pray for her.
kwa sababu kila kenye unalomba Mungu atakupatia.
For everything that you ask, God will give to you.
Haleluya.
Amen.
Wewe tuna imani tu.
Just to have a faith.
Amen.
Amen.
Dada aliomba kunenepa
So sister asked for being fat
kwa sababu alikuwa mbonde na alikuwa na sababu zake za yeye kutaka.
because she was skinny and she had her own reason to become fat.
Akaomba Mungu aweze kumfanya anenepe.
So she asked God to make her fat.
Akaenda kwa mtumishi wa Mungu, nafikiri alikuwa ndugu Samueli, akamwekea mikono, akaomba Bwana wa mbinguni.
So she went to Pastor Samuel, and Pastor prayed for him and he prayed for the Lord of heaven.
Na sasa hivi ninavyowaambia dada ni mnene.
And now she's fat.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kujibu maombi yake.
So we thank God to answer our prayers. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambaye atapewa.
Itapewa.
Naona dada yangu anacheka. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wamekuwa wanene
There are some people, they are fat
kwa sababu ya mazingira ya huku.
because of the situation over here.
Si vile?
Amen.
Kuna watu hawakuwa wanene kule kunyumba, walikuwa wembamba, lakini kufika huku wamenenepa.
There is some people they wasn't fat. They were skinny. So but when they get here, they are fat.
Si ndio vile? Kwa nini wamenenepa?
Why do they fat?
Kwa sababu ya chakula.
Because of foods.
Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja anakula ngege tatu.
One person eat like 3 fish.
Haleluya.
Amen.
Wote kwanza kunenepa.
How can you be fat?
Hizo ngege tatu ni ration ya familia ya watu 8.
Those 3 fish, that's ration for family of 8.
Si vile?
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Lakini ngege tatu kumeza na ugali unakula, hakuna kukoroga, utaacha kunenepa.
But 3 fish on the table and soup you eat, nobody can tell you anything. So you must be fat.
Kuna ndugu mmoja ananiambia kaenda kumuona, ni alikuwa mgonjwa.
So brother of me I went to visit, he was sick.
Akaniambia niko nashangaa kunyumba, yuko ananiambia wewe hauko mgonjwa.
But I told him that he's not sick.
Kwa nini? Kwa sababu anaonekana ananenepa.
Why? Because he is fat.
Sasa kusema mgonjwa ananenepa
You mean like
ni jambo ngumu mtu kuelewa.
suffering is not understandable when you fat and you say like you're
Haleluya.
Amen.
sick.
Mgonjwa anagondaka, si vile?
So if you're sick, you must be skinny.
Lakini mgonjwa wa huko ananenepa.
But the sickness here is very fat.
Kwa nini?
Why?
Anakula.
Because he eats.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Chakula ni baadhi ya kitu kinafanyaka mtu kunenepa.
Food is a product that make you being fat.
Unakula chapati, mandazi tulikuwa tunapata mabenye kwa kubadili,
You eat chapati, mandazi. So you can to get a mandazi, you have to change.
na tena siku ya mgao.
And on distribution day.
Lakini leo mandazi mwako unanunua sake,
But today in your house, you buy like a sack of wheat, you fry.
unakaanga mpaka panya ndani wanatamba kwa mandazi. Haleluya.
Amen.
Utakosa kunenepa.
So why can't you be fat?
Haleluya.
Amen.
Unakutana watu yote licha anakuwa analalamika, tutaona biimbo ashale manga, lakini tumwangalie ananenepa.
That's why a lot of people, even they don't say there are a lot of work, but when you look at him, so he's fat.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana mnaona vitambi vinashuka.
That's why they have big stomach.
Haleluya.
Amen.
Ukipenda kuona kama umenenepa, uende kumuzani.
So if you want to see if you are when you're fat, go to the scale.
Uangalie vile vyenyewe ulikuwa navyo nyumbani na vyenyewe uko navyo huku, utaona kutakuwepo tofauti.
Go check how many pounds did you weigh and how much you weigh right now. You will see some difference.
Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanaanza kupiga mapaundi mamia 80.
So there is some people now they are weighing more than 100 pounds.
Haleluya.
Amen.
Njala ni mbaya.
Hungry is very bad.
Njala ndio imetufanya tukimbilie huku.
Hungry is the one make us to run away from us.
Njala. Njala inafanyaka watu wanakufa.
Come here.
Njala inaletaka magonjwa ya mingi.
Hungry brought some more of sickness.
Kuna ugonjwa wa njala unaitwa utapiamlo.
There is disease of hunger.
Utaona mtu mnene, hizi kwa hizi zote zinageuka rangi ya njano.
See, like fat person. So every changing yellow.
Njala. Haleluya.
Amen.
Amen.
Njala.
Hungry.
Njala ni mbaya sana.
Hungry is very dangerous.
Ukiona bandugu yetu wetu nabo Kongo,
When you see our family members in Congo,
nyie hamjui wa Kongo bwana, sisi kule Kongo. Ukiona mtu analalamika, mwenye iko mkambi na mwenye iko Kongo anakupigia simu.
when you see somebody say, the one who's in the camp, the one who is in Congo, they call him on the phone.
Wote wanalalamika njala.
They all talk about hunger.
Anza kwanza kupatia wa Kongo.
Give the one who's in Congo first.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Umwambie wewe nitakuagizia, lakini ngoja kwanza nianze na wa Kongo.
Tell him, I will send to you, but wait, because in Congo they are very, very hungry.
Kwa sababu kule kuna njala fresh mwanamkaona. Haleluya.
Amen.
Amen.
Njala ni mbaya.
Hungry is very bad.
Njala inafanyaka na watu wangenenepa wanageuka kuwa wagonjwa.
So even you should be fat, but you become skinny because of hungry.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa Mungu anasema wakati huu wa mwisho kutakuwa na njala.
So God is saying, in this end time will be hungry.
Pale kwenye ndugu amesoma.
There we read.
Na hiyo njala itakuwa ni njala ya kukosa neno.
That hungry, that will be hungry for non-word.
Na Yesu anasema huku kwenye Mathayo kwamba wakati wa mwisho kutakuwa na njala tena ya chakula.
And Jesus said in Matthew, in end time will be hungry for food.
Kwa hiyo leo tuna njala mbili.
Now we have two kind of hungry.
Kuna njala ya neno na kuna njala ya chakula.
It is hungry for the word, and they will be hungry for the food.
Sasa hii njala ya neno na njala ya chakula vyote vinafanyika watu wote kugonda.
So the hunger of the word and the hunger of food, they all make people skinny.
Ukiwa huna neno unagonda.
If you don't have word, you'll be skinny.
Ikiwa huna chakula unagonda pia.
If you don't have the food, you'll be skinny.
Hautakuwa na afya ya mzuri.
You won't have good health.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana unaona kule mtu akibeba mimba wanamwambia aende aanze kupokea bui.
And that's why when you are pregnant, you have to receive soja.
Huku nani aishaleta bui kule hospitali ya kliniki?
So who brought soja from the hospital?
Wadada mbele yenyewe mshazala huko. Wasito washaolewa na kabla umemsonga.
Please, please.
Kwa nini unafikiri huko hakuna bui?
So do you think there is no soja here?
Si soja iko huko na mihindi. Kwa nini wasiwape?
Why they don't give you?
Basi wana haleluya.
Amen.
Bana kupa tu food stamp.
But they give you only the food stamp.
Bana hiyo mwayo food stamp.
They knew in that food stamp, you will eat whatever you want.
Utakula vyote vyenyewe unapenda. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio naona mama iko na mjamzito, iko na gari yake, iko anasukuma naenda kuemea.
That you see for pregnant woman and they have his own car. They go to grocery.
Si vile dada kule uko naenda msoko. Si vile? Ni kufika tu ni magalo ya maziwa.
Just only grab gallons of milk and the packet of cereals.
Mapake. Haleluya.
And
Utakumbuka wale watoto wengine kama ulikuwa unapokea sote. Amen. Haleluya.
Amen.
Njala ni mbaya.
Hungry is very bad.
Sasa wakati kutakuwepo na njala tena ya neno, na watu watakufa kwa kosa neno.
If there is some, they will be hungry for the word. And people, they will be dead because of non-word.
Wewe unaamini pasteri mayake nawe kumigulu akumwangie kukichwa ndio upone?
So do you believe the pastor, the water from the feet and just only pour in your head and you be healed?
Hiyo si ni njala,
Mm.
That's hungry.
ni kukosa neno.
That's the missing of the word.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Watu watazimia kwa kukosa neno.
People, all people that will be dead because of non-word.
Batu wanapigwa mafimbo ili wapone.
People, they flog now because of healing.
Umoya
One by one.
shwa kwa jina la Yesu, shwa.
What? In Jesus' name.
Unaenda unaikala na fimbo, wanakuambia ni fimbo ya Roho Mtakatifu.
And I told you that's a flogging of the Holy Spirit.
Na haleluya, na mtu anaenda haogopi, anajua pale kifika nitapigwa ya kweli, si kwamba anabembeleza.
Amen. And you go there, not even scared.
Unaenda, unaenda, ukifika tu yale maeneo mnyaku mgongo fya
So they'll be flogging. When you get in there, just only get flogged on back.
na Hakuna mwenye analia.
Nobody cry.
Kwa sababu naambia ni fimbo ya Roho Mtakatifu.
For as well, this is a flogging of the Holy Spirit.
Hiyo si ni njala.
That's hungry.
Hiyo si ni njala ya kukosa neno.
That's hungry for non-word.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kukosa neno inaleta njala kabambe.
Missing the word. Bring the big and great hunger.
Ndio maana wanasoma teolojia ni kwa sababu ya njala.
That's why they study theology because of hungry.
Bila vitabu wanasoma teolojia kule kwetu vinatoka Ulaya, si ndio huku wenyewe wanaandika vile vitabu, angalia kitu wanafanana, sio wavutaji wa sigara.
All those books they read, they learn, they're from Europe. Here. Those who wrote those books, they are smoking cigarettes.
Mm.
Sasa hivyo vitabu wanaandika ni vitabu ya kuokoa watu na kupoteza watu.
And those books they write, those are books for perishing people. It's not for the living people.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Kutakuwepo na njala wakati wa mwisho, na itakuwa njala ya kukosa neno la Mungu, na vijana watazimia kwa sababu ya kukosa neno la Mungu.
They will be hungry in the end of time. They will be hungry for missing the word of God.
Ndio maana unaona leo wahubiri wanakosa upako, wanakunywa ingalao kidogo, akunywa hata hii chupa imoya, akule na mbombo asinuke.
That's why I see today the preachers, they don't have, they drink small things, drink only one bottle,
Ndio unaona upako unakuya, na nyewe mnafurahi, mnafikiri upako wa Roho Mtakatifu, kumbe ni upako wa pombe.
and eat some candy that can be smelled. Then you happen to think that it's a motion of Holy Spirit, but it's not only motion for alcohol.
Ni njala, kukosa neno.
That's hunger, missing of the word.
Haleluya,
Amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Na njala sana inakuwaka kwa mvivu.
And the hungry comes on a lazy person.
Haleluya. Kama upendi kulima
If you don't like to grind, you'll dead with hungry.
utakufa na njala. Haleluya.
Amen.
Naekalia ludo, naekalia dame.
So only play games,
Haleluya. Utakufa na njala,
you'll dead with hunger.
utakufa na njala. Methali 28. Methali 28:19.
Methali 28:19, neno la Mungu linasema, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtu mwenye analima atakuwa na chakula ya mingi.
The one who farming will get more food.
Bali afuataye mambo ya upuuzi,
Mtu mwenye anafanya mambo ya upuuzi.
The one who follows the rude stuff,
Haleluya. Tulikuwa na pamoja kule. Ole ya kwenda kwa Rose, yeye anabaki anacheza dame. Shamba inalilia mai, yeye yuko anacheza dame. Inapofika wakati wa kuvuna, hana mavuno. Anapenda upuuzi. Matokeo yake, twende.
bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kutosha.
the one who follows the rude
Amen.
will get poorness.
Atapata umaskini wa kutosha. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Usipofanya kazi, umaskini utakuua.
If you don't work, you will dead poor.
Haleluya.
Amen.
Fanya kazi.
Work.
Kule kunyumba
They are home.
watu walikuwa wanahangaika na njala na raha biko na mashamba.
People struggling with hungry and those people, they have farm.
Batoto yao wanaenda kule kulogota wa kuanguka chini, na chini yao kuna yala mashamba.
So the children go to the soil and pick up stuff on the ground. And they have a lot of store, farmers.
Haleluya. Mule Mkamba kuna watu walikuwa wanatwanga maroho.
Mm.
Hakuna watu walikuwa wanavuna masaki ya mihindi.
Mm. Walikuwepo kabisa.
Usipofanya kazi utakufa na njala.
So if you don't work, you dead hungry.
Haleluya.
Amen.
Mm.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Nataka nyote mnenepe.
I want you all grow.
Mnenepe kwa Injili.
Grow with gospel.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tunaenda na ujumbe ukombozi. Ukombozi katika ukamilifu, katika furaha. Haleluya.
Amen.
Amen.
Nyie mnapenda mkonde.
Mm-mm.
Si mnapenda mnenepe?
We all want to be grow up.
Haleluya.
Amen. Want to be fat.
Hakuna mtu anapendaga kukonda.
No one want to be skinny.
Kila mtu anapendaga aonekane kuwa na mwili mzuri.
Everybody want to be have good health.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Karatasi ya 13 na paragrafu ya 89 katika ujumbe unaoitwa Ukombozi katika Ukamilifu katika Furaha.
13:89, neno la Mungu linasema, inanikumbusha baadhi moja.
Reminds me of a story.
Jamaa fulani alikuwa na shamba kubwa nzuri,
A fellow had a great big fine farm.
akajenga maghala makubwa mno mazuri.
Haleluya.
Amen.
Great big fine barn.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Si mnapenda kunenepa?
So do you want to be fat?
Mnenepe katika Injili.
Be fat in gospel.
Kuna jamaa mmoja alikuwaka na shamba.
There was one guy had a farm.
Alivyokuwa na shamba akajenga gala store ya kabambe, lustore lwa kabambe.
When he had a farm, he built a store, big store, big store.
Haleluya.
Amen.
Hii store nitailinganisha na lukanisa, lukanisa lukubwa lwa mnara, si mko mnaviona?
That store, so I will compare with the church, like big church, a big church.
Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo shamba akawa amelima karibu ya shamba, akaweka gala ya chakula.
So he put the barns near the farm.
Twende.
Akajenga maghala makubwa mno mazuri
Just a farm, classic store.
Akajenga ya mingi tena ya bie, ya mingi mingi ya mzuri ya kupendeza.
A store.
ya heshima tu.
Haleluya.
Amen.
Ameweka umeme, amepamba ndani, ameweka maua.
Put light and put wood inside and flowers in the barns.
Mugala huu, gala ya chakula.
The barns of food.
Ameweka vya mingi vya mzuri tu, vyenye ukiingia hebu unasema ah, hii ni gala kabisa.
Put every good thing that you can go in and find out, oh, this is very, very good store.
Haleluya.
Amen.
Amen. Na ya kipekee kadiri yalivyoweza kuwa,
Yaani alijitahidi iwezekanavyo kuifanya iwe ya mzuri.
So he tried his best to make it beautiful.
lakini alikuwa mvivu sana kulima.
So,
Sasa tatizo ya huyu mkulima,
but he was too lazy to farm.
tatizo yake ilikuwa moja, alikuwa mvivu,
The problem was one. He was too lazy.
mvivu, lakini amejenga gala kabambe, lakini ni mvivu.
Lazy, but he built big store, but he's lazy.
Kaa tuko pamoja, amejenga.
Amen. He built.
Haleluya! Kuna mtu anaweza kufyeka akafyeka hapa mpaka kule, ukafyeka maliza, baada ya miezi ngapi ile ile shamba tena mayani. Haleluya!
Amen.
Amen.
Yeye huyu alikuwa mvivu, akajenga gala kubwa ya kuweka chakula, akapamba magala, lakini ni mvivu.
So he was lazy. He built big store to stock food, but he was lazy.
Twende.
Vema,
Ndiyo.
All right.
kulikuwa na mkulima mwingine
There was another farmer
Sasa kukawa na mkulima mwingine.
aliyeishi karibu naye.
Sasa yeye huyu mkulima mwenzake walikuwa majirani, yeye naye alikuwa analima.
lived close to him. So the other farmer, they were neighbors. He was farming too.
Kaa tuko pamoja mpaka pale,
Uh-huh.
Amen.
kaa tuko tunaelewana.
Amen.
Huyu mmoja alikuwa na shamba na mwenzake alikuwa na shamba.
That one here at the farm, and the other one was at the farm.
Huyu alikuwa na gala kubwa ya kupendeza, kanisa ya bie ya marangi na misalaba ya mzuri mle ndani, lakini alikuwa mvivu.
That one had big, big store, the good church with colors and crosses inside, but he was lazy.
Huyu naye mwenzake alikuwa na shamba, hiyo shamba ilikuwa
And the other guy, he had a farm.
Vema,
ehe,
Right.
kulikuwa na mkulima mwingine aliyeishi karibu naye,
There was another farmer lived close to him.
ndiyo
hakuwa na ghala nzuri.
He didn't have a very nice barn.
yeye gala yake, haleluya, kilikuwa kigala kimoya haleluya, kigala kimoya cha ovyo ovyo, haleluya, kigala kimoya cha ovyo ni kama tu sisi tuko tunaingilia hapa hivi hivi, hapa ni sehemu ya mzuri, eh?
Amen. It was like a rubbish, rubbish store. Just rubbish, rubbish barn. The same thing like we are gathering here. This is not, is this good place?
Nisika wengine kusimama iko nakuwa tatizo, ni sehemu ya ovyo ovyo, kiko hivi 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 hivi.
Some people to stand up is very problem. Just rubbish space.
Kwanza itai kamera hivi uangalie hapa hapa, si kasheshe si vile ya ovyo ovyo.
Yeah. Like rubbish
Haleluya,
Amen.
place.
haleluya.
Amen.
Amen.
Mmoja wote wana mashamba, huyu ana gala ya bie, lakini mvivu.
So the one, they all have a farm. This one is beautiful store, but he was lazy.
Huyu naye
And
The other one had like a rubbish store, but he is a farmer.
Ana ghala ya ovyo ovyo, lakini naye mkulima. Imekuwa
Lakini alikuwa ni mkulima kweli kweli.
But he really was a farmer.
lakini huyu sasa yeye hakuwa mvivu, alikuwa mchapakazi, lakini ghala yake ya ovyo ovyo.
He was not, he was a big worker. But his store was like rubbish.
Naye alikuwa ameweka vyakula vingi vizuri katika ghala.
And he had put plenty of food,
Haleluya,
Amen.
good food in that barn that year.
haleluya. Sasa mwaigala yake alilima kweli, akaweka hemo.
So in that barn, he put
Haleluya, akaweka hemo chakula.
food.
Sikia chakula alichokuwa anaweka hemo.
Listen, which kind of food he put in there.
Sikiliza, mlikuwa haleluya,
Amen.
ndoa na talaka,
Was marriage and divorce.
elimu kuhusu pepo, Ufunuo wa mihuri 7, ndio chakula ilikuwa mwa hii.
Revelation of seven seals. That was the food was in
Amen.
Haleluya.
Amen.
that store.
Je, kanisa litaondoka kabla ile ziki? Hivyo vyote vilikuwa humu mwa hiyo store yake.
So all those food was in there. In that store.
Haleluya.
Amen.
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 Kaa tuko pamoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Zile jumbe zote mnazoziona rundo hivi zilikuwa mwa hii ghala humu.
All the message that you got was in that store.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Jumbe rundo rundo.
The message, the
Haleluya.
Amen.
message.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Je, mabwana, hii ndio wakati.
Sir, did this time.
Haleluya.
Amen.
Elimu kuhusu pepo ilikuwa ya mingi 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 mingi, aina mingi mingi.
Was a lot of plenty, plenty of food.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio ilikuwa na yala humu
I was in there.
mwa maskani yake ya ovyo ovyo.
That rubbish tabernacle.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Huyu ana roho mzuri lakini mvivu.
That one was worker, but was lazy.
Huyu mchapakazi kweli, lakini jengo lake, haleluya, ya kuchoka sana kiko
Amen.
It was so terrible.
hivi, lakini mle ndani muko chakula ya mingi sana.
But inside, I had plenty of food.
Sikiliza sasa.
Naye alikuwa ameweka vyakula vingi vizuri katika ghala lile mwaka ule.
Plenty of food or good food in that barn that year.
Katuko pamoja bado.
Amen.
Humu mnakuwa chakula ya mingi sana. Ndio maana leo, haleluya, leo unakula mhindi.
A lot of food. That's why today you eat corn.
Unajua kunenepa bafrera maseko na afya ni kula chakula tofauti tofauti.
So you know, being fat, brothers and sisters, you have two different foods.
Leo unakula avoka, haleluya.
Today you eat avocado.
Kesho unapenda unapia kachapati, si vile?
Tomorrow chapati.
Unakula kangenge, si vile?
So you eat fish.
Kanyama ya nguruwe, si vile?
You eat pork.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kaapo, si vile?
Apple.
Nani alikuwa anajua hapo mwenyewe? Haleluya.
Amen.
Kapo kidogo kama che. Ndio utakutana mule mnyumba mwetu, watoto yuko wanazunguruka zunguruka.
If that's your that house, people, all children keep walking, walking around.
Anakamata kacheza, anaenda kuikala naangalia TV.
Take Android.
Kidogo maisha. Sio kidogo.
Small cereal.
Haleluya. Kiona vitoto vyote viko vinakokota na mule ya mzuri. Viko vinakula kula mule.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo mwingine alikuwa na chakula ndani
So the other one had food
Mm.
cha mingi.
inside, a lot of food.
Twende sasa.
Ndipo ndama wawili wadogo wakazaliwa.
Sasa mwaigala, haleluya.
And two little calves was born.
Mm.
Mwaigala ya mzuri ya kupendeza.
And that beautiful story,
Mukazaliwa katoto kakondolo.
two little calves was born.
Haleluya. Haleluya.
Mm.
Mukazaliwa katoto kakondolo. Na humu namo hii ya kuchoka choka.
Mm.
Nao katoto kakondolo kakazaliwa mule. Haleluya.
Mm.
Aha.
Mmoja katika kibanda kimoja
Mmoja mwa hii kibanda
One in one barn
na mwingine katika kingine.
and one in the other barn.
na mwingine mwa kingine. Wote wanazaliwa.
Amen.
Wamezaliwa mu vibanda vya wakulima.
So was born in
Mm.
Huyu mvivu, huyu mchapakazi.
stores of farmers. The one lazy, the other one good worker.
Humu mna chakula. Haleluya.
Amen.
The other one had the food.
Twende.
Majira ya kuchipua yalipowadia.
When springtime comes,
Ilipofika mwezi wa tatu, si mnaonaka wanafungulaka?
Wa Amen.
Si mnaonaka wanafungula fungula?
see they open every year.
Nafikiri huku mnavielewa sasa mzuri.
Think you understand that?
Mm. Amen.
Baridi baada ya kuisha mnaonaka ng'ombe zinafunguliwa, si vile?
So when cold is
Mm.
Ndama zinafunguliwa kutoka wapi?
done, or the cows, sheep gone out.
Mumagala. Bakafungula.
They open.
Haleluya.
Amen.
Akafungula mlango, huyu naye akafungula mlango.
All of them open the doors.
Ndama zote zitoke mwezi wa tatu, Umekuya baridi imeisha.
So the calves can go out. There's no more cold.
Waliwatoa hao ndama zizini.
Wote wawili wakatoa ndama zao mu madepo.
They turned the little calves out of the stall.
Maskini huyo ndama mdogo kutoka hapa alikuwa amelishwa vizuri sana.
That little calf from over here had been fed real, real good.
Huyu wa ndani mwa hii kibanda hii alikuwa amekula hii periode yote ya baridi.
So that one,
Haleluya.
he was feeding,
Amen.
Anakula message kumle ndani ya jangwa.
was fed the message inside there.
Anakula, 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 anakula.
Eating, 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 eating.
Santé ya bien.
Good health.
Akatoka sasa mwezi wa tatu.
So he get out in March.
Amen. Jamani,
Jamani
Oh my.
wakati huo upepo
atatoke.
When that wind began to hit him,
ulipoanza kumpiga.
Kale ka upepo ka mwezi wa tatu
so when the wind
Amen.
kalipoanza kupiga hiyo ndama.
start with hitting him,
Lo,
Lo,
oh my,
jamani, alirusha mateke yake.
jameni. Alipiga mateke.
kicked out his heels,
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akapiga haleluya. Akapiga
Amen.
shouting hallelujah.
shashangilia kule.
Amen.
Ana furaha. Haleluya.
He was happy.
Amen.
Atoka nje. Haleluya.
I'm going out, I'm going out.
Amen.
Ananenepa.
He was fat.
Alikuwa na dame.
He was eating.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kisha
Naye huyo akaondoka
Now,
huyu anaondoka na miguu yake.
and away he went, just as
mbio tu alivyoweza kwenda,
Akaenda narukaruka narukaruka narukaruka.
hard he could go,
akikoroma
and
Akikoroma
na
snoring
na
kurukaruka
and
kurukaruka.
na kupiga kelele
jumping and barking
Akipiga kelele za shangwe.
na kuendelea.
and going on.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amekula ameshiba hiyo miezi yote mule.
He eat and getting food.
Alikuwa na chakula ya kutosha.
He had food.
Amen.
Jumbe zinayala mule.
All the message was in there.
Alikuwa na manje manje.
Was eating, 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 eating.
Manje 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 manje. Manje manje mpaka mtu.
Eating, eating.
Haleluya.
Amen.
Sante nakuya.
And he has good health.
Ikumtoa.
When they take him there,
Haleluya.
Amen.
Anacheza anacheza.
Lord was dancing, jumping.
Twende.
Ndipo yule mkulima mwingine
And the other farmer
Huyu naye
akamfungulia wa kwake huru.
turned out over there.
akafungulia naye wa kwake ndama.
Hakuwa na chakula ila magugu.
He had nothing to eat but weeds.
Mungu ndani hakuwekaga chakula, tunasikia ni mvivu.
So he didn't put any food because he was
Haleluya.
Amen.
lazy.
Mulikuwa makololo.
Was weeds.
Haleluya.
Amen.
Anawekea makololo vile vya kumenya vya mihogo vile.
So when they peel cassava,
Niwe chito bachashimili bino mvivu we.
lazy person,
Haleluya.
Amen.
Mvivu.
lazy.
Leo je uvivu.
So today, because of
Haleluya.
Amen.
laziness,
Haleluya.
Amen.
Wamesha kuwa na wahubiri bakadogo kama huyu.
so they have small preachers,
Kanasimama kwa haleluya. Bakadogo.
small preachers.
Hawa ndio mnaona ndio wahubiri. Mumeishiwa.
They down.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Akafungula ndama.
So he opened the cave.
Ndama kutoka kule, ndama hakukuwa na kula mzuri.
When the calf get out, didn't eat not enough.
Lakini ukumbuke alikuwa mkanisa ya bien.
So remember that he was in good church.
Kanisa ya mzuri, ya kupamba misalaba.
The beautiful church was
Haleluya.
Amen.
beautiful with cross,
Marangi marangi kibambazi na maandishi.
painting on the wall, and God, Jesus called you.
Yesu anakuita. Yesu ni mponyaji.
Jesus is the healer.
Nani mchungaji wangu?
Who is the shepherd?
Ndio alikuwa anapamba mule ndani. Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende.
Mvivu sana kulima.
Alikuwa mvivu sana.
Mvivu sana
Too lazy to
Alikuwa mvivu
kulima.
farm, too lazy to feed him.
sana.
Inanikumbusha juu ya baadhi ya wachungaji.
Puts me mind something of these pastors.
Kweli kweli, wavivu sana,
Right. Too lazy.
Kuna wachungaji wavivu sana,
There are a lot of lazy pastors.
wazembe sana,
wazembe sana.
na magala ya heshima.
Too strong. And just
Haleluya. Vyenye banayua ni kupewa heshima.
the only they know, give them honor.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Avale kama mchungaji, apige koti.
So we are like a pastor. Here I wear a jacket.
Haleluya.
Uh-huh.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwenye wanamuona jambo pastor,
So when they see him, hey pastor.
ukimsalimia mjina lake, unaona anashirika.
So when you greet him by his name, you got problem. You'll be hungry.
Haleluya.
Uh-huh.
Jambo askofu, jambo reverend.
Oh, hi, Bishop.
Wachungaji wavivu.
The laziest pastors.
Twende do.
Ndiyo tu mlio nao.
Hivyo ndio wenyewe wanajua.
And just
Mnaweka chakula mle ndani kwa ajili ya ndama.
put some food in there for the cow.
Kweli kweli.
Right.
Hakuna chakula wanachoweka kwa ajili ya ndama.
There is no food they put in because of cow.
Leo mtu akisema amebatizwa, utaona chabo kitu ya kwanza wanamtumaka ni mkwaya au naimba kwaya.
So when you get baptized, then you can see. The first thing is go to for the group of choir.
Haleluya! Bakijua kwamba akiimba kwaya basi ameokoka.
So when you sing in the choir, that means you saved.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu
The baptism of the Holy Ghost,
unaohubiriwa kwa nguvu
preached with the power,
Ubatizo wa Roho Mtakatifu unaohubiriwa kwa nguvu
utayaunguza.
it scorched them.
utaunguza hayo mafundisho yao. Haleluya!
Amen.
Ndio maana unaona hii message yetu hawezi kutukubalia kule.
That you see this message, they can't agree us there.
Hii ni mahubiri ya Roho Mtakatifu, itaenda lunguza ile mayani kule.
Because this is the preaching of the Holy Spirit. Will burn all the feet right there.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Itaenda walunguzia mashamba.
Will burn all the farm.
Amen.
Wanaamini kweli Mkristo anaweza kuwa ni mjueri wa kabumbu?
So do you believe a Christian can play soccer?
Unaamini Mkristo kweli? Uende kubilie uangalie, utakutana biko wanacheza na rusoro na ludo, hawajui kama Mkristo hawezi fanya vile.
Do you believe a Christian? So we go preach that over there. So they play all that. So they don't know if a Christian cannot do that.
Haleluya! Hawajui hivyo kama ni dhambi,
They don't know if those are sins.
lakini wakituma message kule itaenda lunguza hivyo vitu, na ndio maana hawawezi kubali ile.
But when they send a message there, will burn everything. That's why they can't accept it.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Twende.
Hiyo ni kweli,
That's right.
Hiyo ni kweli, hawezi kubali.
lakini hicho ndicho wanachohitaji
Kenye wanahitaji leo
ni kuunguzwa kuzuri kwa mtindo wa kale.
ni kulunguza kuzuri kwa mtindo wa kale.
It's good old-fashioned scorching.
Kile kanisa linachohitaji,
What the church needs,
Kile kanisa linachohitaji,
kile washiriki wanachohitaji.
what the members need.
kile kenye wanahitaji.
Amen.
Angalieni, naye maskini ndama huyo mdogo alikuwa ameharibiwa.
Notice. And this little old calf had been ruined.
Maskini jamaa mdogo alipotoka kibandani alikuwa amekonda sana,
Poor little animal. When come out of the store, was so thin.
Huyu ndama alitoka mwa kibanda, ananenepa na gonda,
He was so thin.
amekonda sana,
alikuwa amekonda sana,
He was so thin.
alitembea kwa shida.
He couldn't hardly walk.
alitembea kwa shida.
Ndipo akachungulia chini ya ufa.
And he peeked down through the
Sasa huyu, haleluya,
Amen.
crack.
kama unaona Bukristo buko Bukristo hivi ni kwa sababu ya chakula kenye watu biko wanakula,
So when you see the Christianity is real Christianity, because of the food people eating.
batu biko napewa makololo.
People that eating rubbish foods.
Haleluya. Unajua unapokuwa unafuga, usipopatia mifugo yako chakula mzuri, mifugo yako itakuwa na picha mbaya. Kuna frere mmoja alikuwa na nguruwe. Si kama ilikuwa ni frere Ushindi, kama ilikuwa ya Ushindi. Frere anakumbuka ile nguruwe. Haya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa nakumbuka ile nguruwe. Nguruwe ilikuwa ya miezi na miezi. Kanguruwe akatoka hapa. Ukaangalia macho ishakuwa ishatomoka. Kanguruwe kama katakimbia mpori vile. Bali wale kapatia nini? Maskini. Kama vile kisha tupiaka imbwa.
Yo.
Makoko. Yaani wale watu wamefungwa. Yeye ni karibu mnyama. Nguruwe frere wa miezi 6 mwaka mmoja anaanza kuwa ndani hapa. Kanguruwe kako kagisi gisi vile vile. Haleluya.
Amen.
Chakula. Kama unaona Mkristo iko hivi, tatizo ni chakula watu wanakula kwa makanisa.
So when you see Christianity is like this, the problem with the food people eating at the church.
Haleluya.
Amen.
Chakula ndio itakufanya uwe unenepe.
The food will make you fat.
Kama ukuli mzuri, hautanenepa kiafya ya kiroho.
If you don't eat right, you won't be fat in health of spirit.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na pia kuna mtoto mmoja mwanamke alisemaka, nilimzaka jua nini ulibatizwa? Akaniambia niliona tu bana niambia nibatizwe. Niliona tu kana niambia nibatizwe nikabatizwa. Lakini mpaka pale hakujua alibatizwa juu ya nini.
Just tell me to be baptized. So until there, so she didn't know what was the reason being baptized.
Huyo atakuwa kama Kristo. Haleluya.
Amen.
Ni chakula.
The food.
Chakula wanachokipewa haiko chakula ya afya, ni chakula ya kuchoka.
The food what they eat, that's no healthy food. It's rubbish, rubbish food.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Nakamata matomate ya kuoza ndio napikia kuoza.
So tomatoes, spoiled tomatoes, and amen.
Haleluya!
Amen.
Si unajiletea magonjwa.
Just only bring yourself sickness.
Aka kalipotoka ndani kwa sababu akakuwa kanakula mzuri, kalikuwa kanagonda, kakatoka nje kakaenda kwenye mlima.
So when it get out, because he couldn't eat better, so it was thin. So he went on the hills.
Kuikana kwenye mlima kakaanza kuangalia, kakaona nini?
Then he looked around,
Ndipo akachungulia chini ya ufa
and he peeped down through the
Kakaangalia,
na kutazama upande wa pili,
crack and looked across.
kakaangalia ng'ambo ingine,
naye akamwona ndama huyo mwingine akikoroma tu.
And he seen that other calf just snorting.
alimuona huyu ndama huyu. Haleluya, yuko kwenye uwanja.
Amen.
Haleluya, yuko anarukaruka.
Amen. So he saw the calf was jumping, jumping.
Haleluya, huyu ndama alikuwa anarukaruka.
Amen.
That calf was jumping.
Haleluya, zamani si kuchora. Haleluya, kalikuwa kanarukaruka, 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 kana huyu akugonda yuko kumlima, yuko anaangalia, kisha akamwambia
He was jumping. So the thin one looks down.
Alikuwa mnene na mduara.
huyu alikuwa mnene wa mwili,
He was all fat and round.
Alijisikia vizuri.
alikuwa bien.
He felt good.
Haleluya,
Amen. Alikuwa akila msimu wote wa baridi
He had been eating all
maana
kali.
winter.
alichukua hii miezi yote ya baridi kwa nakula.
Because he had been eating all the cold time.
Ndipo ndama huyo mdogo
Ndipo ndama mdogo
And that little
mwenye njaa akatazama,
huyu mwenye njaa akaangalia,
calf looked over, saying,
akasema, ulokole wa jinsi gani
"Such fanaticism,
unajifanya mlokole.
jamani!
man."
Haleluya, akaanza makritiki.
Amen.
So he started,
Hakika alikuwa amekonda sana kuwazia jambo lolote lingine.
sure, he was too skinny to think anything else.
Haleluya, akaanza kukritike benu
Amen.
So he starts talking.
benu kimwana benu ngiba kilishitinosi.
So you see yourself as a Christian only.
Haleluya.
Amen.
Lakini nimeambia kama mama moya mhubiri alikuwa nimwandikia karatasi akataka adanganye.
But I told you that one day. So she wanted to lie.
Haleluya. Nikamwambia, mama, hii ndio uke wa mhubiri huyo.
I told him, oh, you are the preacher.
Unashichimba vina mbele ndani nini washichimba?
Why would you like to lie?
Akaanza kunigeuka.
I mean,
Osote nawe beno kuchimba.
you mean that you've never lied?
Sisemei vile mama, nasema wewe hapa uko unadanganya.
I don't talk about that. So I'm talking about you. You want to lie.
Haleluya.
Amen.
Ndio hiyo. Utawasikia.
You hear from them.
Nyie mnajionaka.
You just see yourself.
Benu kimwana nti benu benu bakristo.
You see yourself as only Christian.
Haleluya.
Amen.
Hawa ndama wenye kugonda.
So they're all thin cows.
Haleluya.
Amen.
Wakiona unafurahi katika Bwana, wanasikia wivu.
So when they see you joy in the Lord, so they be
Na maneno wanaanza kusema mingi mingi.
then talking too much.
Benu inde na benu.
Oh, even you, even you.
Katuko tunashwana hapa.
So are we not fighting?
Hatushwani mimi nanenepa.
We are not fighting. I'm fat.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya. Twende.
Amen.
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 Lakini ninawaambia, wakati yule ambaye alinenepa sana msimu wote wa baridi kali, ndugu, alijua mahali alipokuwa.
But I tell you, when that one that was fatty all winter, brother, he knew where he was.
Huyu ndama kama alinenepa alikuwa sehemu ya bien.
So if he was fat, he was on good place.
Alikuwa na wakati mzuri wakati huo upepo wenye joto ulipoanza kuvuma juu yake.
He was having good time when that warm wind began to blow on him.
Wakati upepo wenye furaha ulipoanza kuvuma, haleluya,
Amen. When the joy wind blow on him,
Amen.
utamuona ndama mwenye kunona.
and so the calf,
Wakati furaha iko hapa naimbisha tu wimbo, utaona mwenye kunenepa, utamuona ataanza kuimba na kurukaruka,
so when brother sing, you will see. The fat one, you will see. He will start singing, shout,
Amen.
ana vitamini.
because he got vitamin.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yeah, niwaambie hawachezaki tu juu wanacheza.
So they don't dance because it's only dancing.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu anacheza,
So if you see a person dancing,
ukiona mwenzako anacheza, haleluya, haleluya,
if you see a neighbor dancing,
Amen.
Ni jambo la kushukuru Mungu,
so it's the thing to thank the Lord.
kwa sababu unapokuwa unacheza watu wiko na kuangalia kwa macho, na wenyewe ulifanya vitu wanakuona, si vile?
Because when you dance, people, they look at you. They see whatever you do.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini ndani yako kama una kitu cha kuhukumu, simama ucheze
But inside you, if you don't have anything to blame you,
Amen.
kwenye huo upepo wa joto.
stand up and dance.
Haleluya.
Amen.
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 Unacheza, unacheza, unasikia Wimbo wenye furaha unapiga moyo wako,
Dance, Dance.
Amen.
unaanza kucheza.
And you start dancing.
Lakini ndama yenye kugonda kama vile mashahidi wa Yehova ni ndama za kugonda sana.
But the thin calf, like Jehovah's Witness, they are so thin.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Ukicheza tu makritiki anakwambia bora sikie nyimbo ya Werrason kuliko kusikia wimbo ya kwaya.
So when you dance, start talking. It's better to listen songs of Werrason or listen to any choir song.
Sikia hiyo ndama, huyo ndama yuko namna gani?
So listen to that calf.
Si ndio hivi yangu, sina ndio ulikuwa ndani nafundisha watu.
Amen.
Haleluya. Twende ndugu tumalize.
Na mtu yeyote ambaye amezaliwa kwa Roho wa Mungu
Any man that's born of the Spirit of God, any man who's born of the Spirit of
Mtu yeyote aliyezaliwa na Roho wa Mungu
watamwita mlokole ama chochote kile,
God, they call him a fanatic or anything else.
anapokuwa na furaha batamuita mlokole ama kapatia jina.
lakini wakati wa upepo wenye joto
But when, what, that warm spring,
Wakati wa upepo wenye joto unapokuwa unampiga,
wa masika wa Roho
Roho
Holy Ghost
Mtakatifu
Mtakatifu akisikia neno la Mungu akifurahi,
wind
utakapoanza kuja
begin to come like
wakati unaanza kuja na kumpiga yeye
kama ulivyofanya kwenye siku ya
he did on the day of
kama
Pentekoste,
Pentecost.
ulivyofanya ile siku ya Pentekoste,
Amen.
jambo fulani litatukia.
Something is going to take place.
jambo fulani litatukia yeye.
Hakika upepo wenye joto
Right. The warm wind
Upepo wenye joto ukimpiga,
ukaanza kuvuma,
begin to blow.
ukianza kumvuma pia,
Brother, you all fattened
ndugu, nyote mmenenepa kwa Injili,
utakutana yeye wote ananenepa na Injili,
up with the gospel.
pande zote mnajisikia vizuri.
All around you feeling good.
pande zote anajisikia yuko sawa.
Amen.
Rusheni mateke yenu
Kick up
Rusha mateke na
na muwe na wakati mzuri.
and have a good time.
wakati mzuri. Amen,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Nabii anasema rusha mateke,
Amen.
Prophet say, kick up.
tuko na chakula kilichowekwa.
We have fresh food.
Haleluya.
Amen.
Nous mangeons, nous mangeons, rusha.
We eating, we eating, kick up.
Hata wasikie jalousie, c'est leur problème.
Even you don't have jealous, don't care.
Matatizo ni bo.
They are problems.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Rusha yako mateke,
Kick up.
Amen.
piga yako makofi, ni ndama za
Amen.
Clap your hands.
kugonda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukisema amina mkanisa yao, watu wote wanageuza mashingo, huyo anatoka wapi?
When you say amen, everybody will look at you.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni ndama za kugonda.
They are all thin cows.
Lakini wewe kama umekula umenenepa, rusha migulu.
So if you eat and fat, kick your legs.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you. Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Amen.
Amen.
Tunapenda kunenepa.
Do you want to be fat?
Penyewe vinanepeshaka mutu ni neno.
The only thing make you fat is the word.
Kadiri uko nakuya hapo, kule unakuya unatoka, unakula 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 unakula.
So anytime you come here, you eat, you eat, you eat.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Utaenda wewe unaanza rusha mateke.
You will see yourself, you shouting and kicking your legs.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Haleluya. 265 katika nyimbo za Kiwembe. Haleluya.
Amen.
Yesu abote bete. Yalotile nyumba nanga. Haleluya. 265 nyimbo za Kiwembe. Yesu abote Haleluya!
Asante Baba. Asante Yesu.
Unaweza kurusha mateke kila mahali kwenye unaweza kuwa, kwa sababu uko nakula mzuri, na kama urushi manake uko mgonjwa, uko na ugonjwa ya mtumbo ambaye inafanya usikule mzuri.
Amen, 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 amen. Hey, oh, Yesu. Oh. Amen, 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 amen.
Haleluya! Yule ndama alikuwa mule, alikuwa na jumbe za aina yote.
Asante Yesu. Hallelujah.
Wengine wanakufa na njala, me uko na maji, una maji jumbe moya moya, unatafuna minofu iliyofichwa ikafichwa walimwengu.
Amen, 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 amen. Oh, Yesu.
Na kushukuru Baba Mtakatifu
Amen, amen. Shimwa Yesu.
ulioyaficha haya kwa wenye elimu na wenye busara, ukayafunulia watoto wadogo.
Hey, hey, Yesu. Hallelujah. Oh, Yesu.
Pia ujumbe wako kwamba huu ujumbe uweko kwenye ghala,
Amen, amen. Amen, amen, amen.
kwamba tutakuwa tunashuka kidogo tunakula, tunashuka kidogo tunakula, tunashuka kidogo tunakula, tunashuka kidogo tunakula, mpaka wakati wa msimu wote wa baridi.
Hey, Yesu. Hey, amen, amen, amen. Hey, Yesu. Asante Baba.
Wengine wanakufa na njala, lakini bibi harusi wako anakula neno, lile neno lililofunuliwa, lililowekwa ghalani kwa ajili yetu.
Asante Yesu. Amina. Asante. Shimwa Yesu shi.
Ulikuwa Mungu, ulijua kwamba litatendeka, na tunakushukuru kwa mipango yako ya milele.
Ndiyo Baba. Hey, Yesu. Amen, amen.
Baba, ulibariki neno lako ile linatufanyaga kupiga mashapo, piga mikono, tia haleluya zetu.
Ndiyo Yesu. Hey. Amen, amen, amen. Oh, Yesu.
Asante Bwana, utulishe kila siku.
Ndiyo Baba.
Nasema walikuwa na maghala mzuri ya kupendeza, lakini walikuwa ni wavivu, hawakutaka kula chakula kilichowekwa.
Hey, hey.
Baba, ubariki mioyo yetu, ulifanya hili neno tunalokula kila siku hapa litufanye kuwa watu wenye furaha.
Mm. Amen, amen, amina.
Nashukuru kwa jambo yote. Bariki na miguu yetu yote na mikono na masikio na vitu vyote vile vinakushangilia na kupikia wewe milele na milele, maana ulituumba kwa jambo hilo.
Hey.
Nashukuru kwa yote Mungu, utulinde na kutubariki tu kila wakati, katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana. Haleluya. Hizi tulikuwa tunahangaika hangaika, Mungu kumbe alikuwa na chakula alikuwa ameweka.
Amen, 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 amen.
Tasimama. Yesu.
Amen.
Hey, Yesu.
Karibu tayarishi kwa maombi.
Asante Baba.
Asante Yesu Kristo, Mungu wa mbingu na nchi, Mungu
Hey, Yesu.
Bwana. Tumeshukuru Yesu tena kwa ulinzi wako mkubwa kwetu, kwa maana umeendelea kutulinda Yesu.
Amen.
Kwa yote tunayopitia Bwana, haukujalishi madhaifu yetu Yesu Kristo, utusabilie Bwana wetu, kwa maana Bwana ungekuwa unatuhesabilia hatujui kama tungekuwa wapi, kwa maana tumeanguka maradufu Yesu hapa na pale Yesu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo, tumekushukuru Bwana kwa maana upendo wako watosha kwetu. Tunaenda sehemu mbalimbali, tunaenda makazini, tunarudia. Kwa wengine ambao wanafanya wakishaenda huko hivyo na kurudia warudi, wanageuza majina Yesu. Lakini tunakuona wewe Baba wetu unatutendea makuu na maajabu, hatujui tuseme aje Bwana, lakini tunakuahidi neno hili Yesu, hatutaliacha Yesu. Tupe nguvu Bwana, tuzidi kustahimili mapenzi yako, tuzidi kukustahili Yesu Kristo na kukusubiria kwa hamu Yesu.
Hallelujah.
Bwana Yesu Kristo, Bwana, tuko chini ya damu Mkombozi. Angalia jinsi tulivyo, si wadhaifu wanyonge wa kiroho Bwana. Tunapungukiwa Yesu Kristo, tuseme hata tuweke kwenye mizani,
Amen, amen.
Mkombozi. Tuko chini ya damu Yesu. Tuonee huruma Bwana, takase Yesu Kristo, tuongoze Bwana maradufu Bwana. Tunahitaji nguvu zako za Roho Mtakatifu zituongoze popote tulipo Yesu. Tusiwe wanafiki mbele zako Mkombozi. Bwana Yesu Kristo, umetuambia hata kazini, hata popote ambapo utakapokwenda, tushuhudiane maneno yako Yesu. Ambao hawakujui wewe Yesu, wafanye wakituona sisi na waseme wewe kabisa ni Mkristo. Yesu Kristo, tuko chini ya damu tukikuhitaji wewe Bwana, tukikuhitaji Bwana, maisha yetu hata kuokoa wengine wasioamini maneno yako.
Asante Yesu. Amen. Amen, amen, amen.
Wafanye kutuona sisi na waseme mimi kwa leo kuona huyu mtoto nimeokoka kabisa.
Hey, Yesu.
Bwana Yesu Kristo, tumeshukuru Bwana kwa maana wingi wako watosha kwetu Yesu.
Mm.
Tuko chini ya damu Yesu, bado unajibia mahitaji yetu Yesu.
Mm.
Bwana wangu Yesu Kristo, tunakabidhi ndugu Imani mikononi mwako Yesu. Muonekanie ndugu wetu wa zamani ule Bwana. Anazungukwa Yesu na pepo chafu za magonjwa Yesu. Wewe ni Mungu uliyeponya wagonjwa Bwana. Nasema Mungu hujawahi kubadilika Mkombozi.
Mm.
Muonekanie ndugu yetu Yesu. Muonekanie Yesu Kristo, tunalia Bwana jinsi anavyodhoofika na hizo pepo chafu za magonjwa zinazomwelemea Mkombozi. Bwana Yesu Kristo, muonekanie ndugu wetu wa zamani Yesu, ndugu Imani. Bwana Yesu Kristo, tunakemea hizo pepo chafu za magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Ziondoke Bwana Yesu, ziondoke Bwana, kwa maana sio mwili wa kutawaliwa na pepo chafu za magonjwa Mkombozi, ni mwili wa kutawaliwa na Roho yako Mtakatifu Yesu Kristo. Kwa chini ya damu tukiomba na kuamini Yesu utatenda hayo Yesu. Yesu Kristo, tumeshukuru kwa maana tumesha kwenda kumega mkate wako huyu. Yesu Kristo, maneno yako yawe Bwana kielelezo kwa kokote kule tuendako Yesu. Bwana Yesu Kristo, tumeshukuru. Bariki mtumishi wako Yesu. Jaze maradufu Bwana wangu. Bariki sisi wengine ambao tumekwenda kusikia ya maneno yako. Popote tuendako Yesu, yazidi kuwa nasi Bwana. Bwana Yesu Kristo, tumeshukuru Bwana kwa maana wewe ni Mungu unayezidi kutupenda na kutujaza Bwana, ambapo tunapungukiwa. Tunakabidhi yote chini ya damu. Maombi ya leo tunakabidhi chini ya damu Yesu. Na ibada la kesho Yesu, ikiwa ni mapenzi yako Bwana, tupate kuonana Yesu. Ambao wako makazini Yesu, ambao wako safarini Bwana, tunakabidhi wote chini ya mitambo ya mikono mwako. Bwana Yesu Kristo, tunakabidhi yote chini ya damu tukiomba na kuamini yote. Amen.
Ondoka na amani ya Bwana. Amen.